Pazia ya makamishna wa sasa ikielekea kufungwa, makundi hayo ya kidini yameafikia watu hao watano watakaotoa nafasi ya kipindi cha lala salama katika mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi. Jamii ya dini ya Kiislamu ikimteua mwenyekiti wa baraza la Waislamu Profesa Abdul Ghafur El Busaidi. Baraza la makanisa nchini NCCK likimteua katibu wake mkuu Peter Karanja, huku baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki likimteua katibu mkuu wa zamani Benedetta Musundi ambaye pia anashabikia masuala ya usawa wa jinsia. Nao muungano wa makanisa ya Evangelisti umemteua Askofu David Oginde wa kanisa la Christ is the Answer Ministries. Hatimaye baraza la Wahindi limemteua Ravindra Barmal kujiunga na jopo hilo. Hata hivyo, watano hao watangojea majina yao kuwasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta sawia na wawakilishi wanne wa tume ya shughuli za bunge, rais akitakiwa kuwateua ili kuanza shughuli za kuwasaka makamishna wapya wa IEBC. Spika wa bunge la kitaifa Justin Muturi, ambaye pia ni mwenyekiti wa tume ya PSC, hata hivyo anasema tume hiyo itaandaa mkutano wiki ijayo kujadili mbinu za kuwateua wawakilishi wao sawia na iwapo wanafaa kuwateua kabla ya sheria mpya kuanza kutekelezwa tarehe 29 mwezi huu. Hatua hizo zinafuatia kutiwa saini kwa sheria za kufanyia mabadiliko sheria kadhaa za uchaguzi na Rais Uhuru Kenyatta mapema wiki hii. Jopo hilo litahitajika kutangaza nafasi za makamishna 7 wa IEBC, wapokee maombi ya kazi kutoka kwa Wakenya, kisha lifanye mahojiano. Baadaye jopo hilo litahitajika kupendekeza watu wawili kwa nafasi ya mwenyekiti wa IEBC, watu 9 kwa nafasi 6 za makamishna, huku rais akitarajiwa kumchagua mwenyekiti na makamishna 6 watakaochunguzwa zaidi na bunge kabla ya kuteuliwa rasmi na rais na kuchukua hatamu za tume ya IEBC. Sheria mpya za uchaguzi zilikuwa zimependekeza tume inayoongozwa na Issack Hassan iondoke afisini kufikia mwisho wa mwezi huu, lakini sasa wakihitajika kuendelea kuhudumu hadi pale makamishna wapya watakapopatikana na kuendelea na maandalizi ya uchaguzi wa Agosti mwaka ujao. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.